Unasikia huko? Wale wafuatayo mwili kufikiri mambo ya mwili. Sema amina. Hao ambao wamefika hapa hawakufikiri mambo ya mwili, walifikiri mambo ya kiroho ambayo sauti ya Mungu ilitoka kwa jina nabii. Ninasema kweli au uongo? Hii mangumu nilivaa kutoka, hebu simama, nisimama. Tuseme vitu kikawaida. Kama nitakufa kesho sawa, nitakufa mimi ndio Yesu atarudi. Wewe ulikuja unavaa nguo kwa sababu gani? Sio speaker. Wewe ulikuja unavaa nguo kwa sababu gani? Sema watu wasikie.
Kwa sababu nilitii sauti ya Mungu kutoka kwa kiongozi wetu Anga
Kutoka wapi? Nani? Kiko wapi? Hebu msho kiko wapi? Karibia. Ukiwa hivi tutakwenda na wewe njia moja. Hebu endelea.
Bali wale waifuatayo Roho huyafikiri mambo ya Roho.
Wale waifuatayo Roho, rafiki yangu, ni Biblia si mimi. Ni mimi. Usije ukanionee bwana. Kama utachukia uchukie Mungu aliyekuumba, hapana mimi. Ehe. Twende.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti,
Oho. Maiti, twende.
bali nia ya Roho ni uzima na amani.
Oh, piga makofi. Piga makofi. Tuko wazima kwa sababu tunafuata nia za Roho. Tuko wazima kwa sababu tunafuata nia za Roho. Jamani, tutunze mambo tunayofanya hapa, tunafanya mambo makubwa hapa. Tutembee Marekani nzima hapa. Mambo mnayoyafanya nyinyi yako makubwa zaidi ya wengine. Lakini kuna wenye kuzaa watoto na wanaweka mama tunza. Uyasikia mtu anaita mtoto wake, mama, uyasikia mtu anaita mama tunza. Wapo tutunze vitu ambavyo tunavyovifanya visipotee. Kuna watu wanaweka 10,000 hapo, 6,000, 5,000, wanamtolea Mungu. Lazima tutunze ili yale malengo siku moja tukaone faida yake. Lakini tukiwa tuko huku na tuko kwenye njia pana na tuko kwenye njia nyembamba, yale ambayo tunayoyafanya hapa hatutayafikiria kuyashangilia. Tutaenda kwenye giza. Twende, twende, kuna neno hapo. Twende. Tuko busy.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Kwa sababu nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Inaonyesha wewe ambao haukuja katika mapenzi ya Bwana, wewe ni uadui wa mama Anna.
Amen.
Pamoja kuna yeye karibu.
Anamchota na kidole.
Yesu hakutembea na maadui. Wenyewe alitembea na Yesu wamoja wa kumsaliti. Hebu nitazame mimi. Jamani, yule aliyekuwa anamuita Yesu na vile vikosi alikuwa karibu na Yesu. Alikuwa karibu na Yesu. Hebu tuendelee.
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
Haitii sheria ya Mungu. Kwa maana haitii sheria ya Mungu. Na mimi na wewe tutii sheria ya Mungu kwa sababu ilivyo vingi ambavyo tunatii. Kwa nini kitu kidogo? Umekula kabugali kikubwa, unashindwa na katonge kamoja, utapata tachi. Ndio kama vile niko natukanana nasema kweli. Unashindwa na exam, unaambia mwenyewe atamaliza ugali atapata hii gari. Sasa wewe unashindwa na tonge moja na yule mwenyewe anamaliza, nani mwenyewe atapokea hiyo taji?
Unasikia mfano.
Unashindwa na kanguo kayeupe ka dola 50. Na maolande mawaksi waksi ya $200 iko huko. Sasa tukuona hivi. Nitakutafakari, nitachanganyikiwa akili yangu. Nitakutafakari, nitashindwa kwenye upo. Tuko na heli hapa, tuko na heli hapa kubwa. Hapo endelea kwanza kidogo.
wala hawaiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu.
Oho. Nipanguze machozi Bwana, moyo moyo unaumia, moyo moyo unaumia. Sasa wewe Ukiumiza umiza mtu wa Mungu kabisa, hata huyu Mungu naye mbinguni atapenda kabisa. Toka kwa tena kweli ya kusema hata nisema hata Kibembe, ningejua Kiingereza ningesema hata Kiingereza. Lakini sijui naishia Kiswahili tu na Kibembe. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo si mazuri. Hebu soma Warumi 10. Anza pale mstari wa pili, tunaenda tuko mchaka mchaka. Siku nyingine ambapo Mungu atatusaidia tutasema yaliyo kweli. Hapa tuko tunaenda tunakula mifupa. Kwa sababu kama uko kwenye safari na uko kwenye safari na unasubiriwa, usikule kichwa. Kula mfupa, ukule nani mnofu. Kwa sababu ule mnofu itakuwa express. Ukivunja kichwa utachelewa. Kwa sababu mfupa unataka usindakie vizuri. Vizuri. Kwa hiyo tutakula minofu. Twende pale.
Warumi 10:2. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu.
Unasikia? Kwa maana nashuhudia kwamba nyinyi watu wa misituni mna juhudi. Bwana asifiwe. Mna juhudi. Sasa unaweza kuwa mtu ataweza kuwa na juhudi akakosa kufahamu mapenzi ya Mungu. Sema amina. Tusiwe kama mtu ambaye anapita njiani anakuta kuna mchango pale, unataka nini? Mnachanga mnunue gari. Dola 500, yeye anaondoka. Sinampendeza Mungu. Lakini anaitoa haiko kwenye mapenzi ya Mungu kikamilifu. Mtasema wala anaogopa. Utamwambia mtu anaogopa. Alitimiza ile wajibu ya kuona tunachanga. Lakini twende kwanza pale kidogo. Endelea kidogo.
Anasema lakini si katika maarifa.
Si katika maarifa.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe.
Na wakitaka kuthibitisha haki yao wenyewe. Hawa ambao walikataa kuja wanavaa nguo, walikuja wanathibitisha haki yao wenyewe. Kanisa, tungeomba msamaha kwa Mungu. Kama utaweza kutambua vizuri, na mimi na wewe, haya ninayoyasema ni ya leo. Inawezekana ndani yangu nina mengine vikwazo na mimi vitaweza tofauti na mapenzi ya Mungu. Lakini kile ambacho tunachokuona kwa macho, kama vile Yesu alisema, kile ambacho tunachokiona hicho ndio tutakushuhudia hicho, kwa sababu tulikiona na macho yetu. Ni kosa usije ukanitegea mlango na nikufa kufika mbinguni.
Amen.
Tuendelee, hebu rudia pale tena, rudia pale.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe.
Na wakitaka kuthibitisha haki yao mwenyewe. Mwana msituni, tafuta kumpendeza Mungu katika maisha yako kama vile unavyotafuta vingine ambavyo viambatane na hii ya siku ya leo iwe vikamilifu, kwa sababu hapo ndio kutakuwa ushindi. Sema amina.
Amina.
Mimi nilikuwa natumika pale Burundi, nikapata kazi kukisela beto ya kazi ya coffrage métallique, kujenga mahitaji pale. Nilikuwa aide mécanique. Siku moja wakatuambia tuvae hii katibu anavaa hii, mnaita nini?
Mask.
Mask. Monsieur Lambert akasema mvae mask. Alikuwa mzungu mmoja kutoka sijui Italie, France pale. Tukavaa ile mask. Sijui tulikuwa tunafurahia nini kwa sababu ile fujo. Ile ikapita. Mimi kale kakitu nikarudilia tena nikakavaa, ambapo siku yake ilishapita.
Haitaki.
Ule mzungu aliniona akaniita, njoo, hii unaivalia nini? Nilishindwa na cha kusema. Kama vile nitaweza kukuita hapa, wewe ambao ukuja unavaa kanzu, ulivalia nini? Tutaweza ukashindwa hapa. Nilishindwa na kusema, akili yangu iliingia mtoni. Akaniambia nenda ofisini ukapumzike. Nikamtembelea bwana. Alikuwa anajua nalingana na Francais, nikamwendea kulingana. Aje basoki ngana zaliza igwa.
Nikamwambia Papa Rose Monsieur Lambert, limbisa ngai. Soki nakosi na nasengi bolimbisi. Nasema non jamais, faute na yo, faute ezali ya yo. Nilifukuzwa kazi.
Yo.
Sasa mzungu ataweza kuwa na sheria kupita Mungu? Mzungu ataweza kuwa na sheria kupita Mungu? Ninaishia hapo na Mungu atusaidie tuwe kwenye njia finyu. Kanisa la Allah liko kwenye njia finyu. Yake